Aliyekuwa mtangazaji wa televisheni humu nchini Esther Arunga anatarajiwa kuhukumiwa Alhamisi hii nchini Australia, ambako amekiri kutoa ushahidi wa uongo kwa maofisa wanaochunguza kifo cha mwanawe mwaka 2014. Arunga alikiri kuwadanganya maofisa hao ili kumlinda mumewe anayehusishwa na mauaji ya mtoto huyo.
It's a secret organization. Our church has been meeting publicly.
Masaibu yake Esther Arunga yalianza kumwandama pindi alipojiuzulu kazi yake ya utangazaji na kuolewa na Quincy Timberlake, mwanzilishi wa kanisa la Finger of God. Alirejea katika macho ya ulimwengu mwanawe Sinclair Timberlake alipofariki kwa njia tata mnamo mwaka 2014 nchini Australia. Na hii leo Arunga alikiri kutoa ushahidi wa uongo kufungamana na yaliyojiri usiku wa mwanawe kuuawa. Idara ya polisi nchini humo ikisema kuwa taarifa ya Arunga ya hapo awali ilisema kuwa Sinclair alianguka kwenye ngazi alipokuwa nyumbani kwao. Hii ni licha ya upasuaji wa maiti kuashiria majeraha ya kupigwa tumboni ndiyo yalisababisha kifo chake. Na baada ya mumewe Quincy Timberlake kupelekwa katika hospitali kwa kigezo kuwa alikuwa na matatizo ya akili, Arunga aliiambia mahakama ukweli. Anadai kuwa mumewe alimpiga mwanawe Sinclair ngumi tumboni mara kadhaa, akisema kuwa alikuwa ameingiwa na mapepo ambayo lazima yangetolewa kwa kupigwa. Hata hivyo, Arunga anadai kuwa alikosa kuzungumza akihofia usalama wake. Mtangazaji huyu wa zamani anatarajiwa kuhukumiwa siku ya Alhamisi mbele ya Jaji Martin Barnes katika mahakama kuu mjini Brisbane. Mustakabali wa maamuzi ukiashiria kuwa huenda akahukumiwa Australia ama kufurushwa nchini humo. Yote hayo yatajulikana siku ya Alhamisi. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.